Dumu Chama cha Mapinduzi! Jina langu naitwa Jonas William Mbunda, ni mzaliwa wa kijiji cha Mahenge, kata ya Litembo, lakini sasa hivi naishi Mbinga mjini, kata ya Luwiko. Mwaka 2020 mlinichagua kuwa mbunge wenu na mwakilishi wa jimbo la Mbinga mjini, na nimetumikia katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 5, 2020 2025. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mbambi kwa kuniamini na kunichagua kuwa mbunge wenu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa kata ya Mbambi kwa jinsi mlivyonipa ushirikiano kwa kipindi cha miaka yote 5. Mmenipa ushirikiano mkubwa wakati natekeleza majukumu ambayo nilikabidhiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa kata ya Mbambi, nikiwa katika uwanja huu, mlinipa jukumu moja tu kubwa kuliko yote la kuhakikisha kwamba hospitali ya wilaya ya Mbinga inafanyiwa ukarabati. Na hilo naomba niwaambie kwamba zoezi hilo limeanza kutekelezwa, hospitali hiyo imefanyiwa ukarabati na unaendelea. Tayari tulipata milioni 900 tumefanya ukarabati na mwaka huu tumepata bilioni 1. Kwa hiyo majengo yataendelea kujengwa. Kwa hiyo kwa kitendo cha kutekeleza jukumu lile, kwangu mimi faraja yangu kwa watu wa Mbambi ni kwamba lile jukumu kubwa mlilonikabidhi nimeanza kulitekeleza. Kwa hiyo niwaombe mnipe ridhaa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025 ya kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi ili nikaendelee kukamilisha utekelezaji wa ilani kwa kuendeleza ujenzi wa majengo pale katika hospitali yetu ya wilaya. Lakini pia barabara zetu zilikuwa hazipitiki, pamoja na kwamba ni kwa kiwango cha changarawe, lakini sasa hivi sehemu kubwa ya kata yetu barabara zinapitika. Lakini pia kulikuwa na swala la ujenzi wa madarasa katika shule ya sekondari Mbambi. Majengo yale yalijengwa na tunaendelea kujenga. Lakini mwaka huu ili kuendeleza ujenzi na kuongeza uwezo wa shule zetu kuendelea kutoa elimu kwa watoto, shule yetu ya msingi ya Mbambi imepewa shule pacha. Serikali imetoa milioni 314 kwa ajili ya kujenga shule nyingine pacha kwenye eneo la Mbambi, na hiyo itatusaidia kupunguza msongamano katika eneo letu. Lakini pia tulipata jukumu la kusambaza maji kwenye maeneo yenu. Lazima mtambue kwamba sasa hivi mji unazidi kupanuka, watu tunaongezeka. Kwa hiyo kwenye swala la maji bado tunaendelea kuwa na changamoto. Sasa hivi tayari serikali imetoa shilingi bilioni 4 na milioni 600 kwa ajili ya kujenga miradi mikubwa ya maji, na hiyo itasaidia sana kupunguza msongamano wa maji, msongamano wa watu kuto kupata maji katika maeneo yetu. Lakini pia kulikuwa na swala la kupeleka umeme kwenye maeneo mbalimbali. Umeme tumeendelea kupeleka na mara ya mwisho tulipeleka kwenye eneo la kiwandani, lakini nafahamu maeneo ya kuelekea kama unataka kwenda Mateka au Lazi kuna changamoto ya umeme. Hilo nalo tutalisimamia kuhakikisha kwamba wananchi mnapata umeme. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu Wanambambi, muendelee kuniamini kama mlivyoniamini mwanzo, mnipe nafasi, mnichague tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025 niwe mgombea kupitia chama chetu cha Mapinduzi, ili niweze kushirikiana na nyinyi kutekeleza miradi mbalimbali, shughuli za maendeleo, ili tuweze kwenda na maendeleo. CCM oye! Mbambi safi! Naomba kura zenu. Asante sana kwa kunisikiliza.